Edward Muriu baada ya Muriu kudai kwamba Bore alitaka kukwama katika nyumba yake. Na Waziri Bore amesema kwamba pesa alizolipa asilimia 10 zilirejeshwa, ndiposa akasaka nyumba nyingine na kuhama Jumatatu usiku.
Baada ya kuzuka kwa kizaazaa cha ni nani mmiliki halisi wa nyumba mtaa wa Karen baina ya mbunge wa Gatanga Edward Muriu na waziri Florence Bore wa Leba. Sasa Waziri Bore ameridhia na kuhama makazi ya Amara mtaa wa Karen.
I was happy on Monday. The lawyer, Muriu, was able to reach out to me. He gave me the refund of the 10% deposit, and I moved out.
Waziri Bore pia alisisitiza kuwa aliamua kuhama usiku kwa kuwa wakati wa mchana alikuwa kazini.
So when I came home, I saw he had already released the deposit into my account. I searched for a house, and within an hour, I had a new home, very new. So it was a blessing in disguise.
Mmiliki alidai kuwa Waziri Bore alikuwa akinunua nyumba ile kwa kima cha shilingi milioni 90, lakini walikuwa tayari wamesema kuwa nyumba hiyo ilikuwa ikiuzwa kwa shilingi milioni 120.
And thereafter, I traveled to the US for my daughter's graduation. When I came back on Wednesday, I brought my people to come and clean the house and mow the lawn. To my shock, the house was occupied with curtains and everything and furniture.
I signed my part. Maybe he had not signed his part, but I'd already done what he wanted. The 10% that he wanted, and had signed on my part. So maybe on his side he had not done it. And it was not something big. We should have discussed it. If he had gotten another buyer, I had no issue. And I didn't use any force.
Sasa Bore amesema kuwa familia yake ina furaha na kutulia kwenye makao mapya.
And some of these things, we finish amicably. It was a willing seller, willing buyer. Yeah.
Daniel Kariuki, KTN News.
No.